Ipo, siku ya mwisho ipo, mwanadamu wewe ujiandae. Siku ya mwisho ipo, siku ya mwisho ipo, mwanadamu wewe ujiandae. Siku ya mwisho ipo, siku ya mwisho ipo, mwanadamu wewe ujiandae. Siku ya mwisho ipo, siku ya mwisho ipo, mwanadamu wewe ujiandae. Mitume walisema, manabii walitabiri, mwana wa Mungu alisema juu ya siku ya mwisho itakavyokuwa ya hatari. Nikikumbuka kipindi cha Sodoma na Gomora walivyoelezwa juu ya siku ya mwisho, watumishi walionekana akili hawana, mwisho wa siku wakaangamizwa. Jamani, wakaangamizwa. Jamani, siku ipo, siku ipo, mwanadamu ujiandae. Siku ya mwisho ipo, siku ya mwisho ipo, mwanadamu wewe ujiandae. Siku ya mwisho ipo, siku ya mwisho ipo, mwanadamu wewe ujiandae. Siku ya mwisho ipo, siku ya mwisho ipo, mwanadamu wewe ujiandae. Siku ya mwisho ipo, siku ya mwisho ipo, mwanadamu wewe ujiandae.
Watumishi wanapohubiri Injili waonekana wamechanganyikiwa, na waeleza juu ya siku ya mwisho. Japo mtaniona nimechanganyikiwa, nimepewa mamlaka kama ya Lutu na Nuhu kuwaeleza juu ya siku ya mwisho takavyokuwa ya hatari. Wewe ndugu, heli leo ungeliokoka. Siku ya mwisho ipo, siku ya mwisho ipo, mwanadamu wewe ujiandae.
Ndugu yangu, nataka nikueleze juu ya siku ya mwisho ambavyo imeandaliwa kwa ajili ya watenda dhambi.
Siku ya mwisho ipo, siku ya mwisho ipo, mwanadamu wewe ujiandae.
Umeandaliwa moto wa jehanamu, ambayo siku hiyo watenda dhambi watalia na kusaga meno. Ukisoma Biblia inasema heri simba aliyeibiwa vitoto kuliko siku ya mwisho, maana siku ya mwisho ni mbaya sana, inatisha.
Siku ya mwisho ipo, siku ya mwisho ipo, mwanadamu wewe ujiandae. Siku ya mwisho ipo, siku ya mwisho ipo, mwanadamu wewe ujiandae.
Heri ungesikiliza hiki ninachokueleza juu ya hii siku ya mwisho, upate neema ya kuokoka. Mungu akubariki uliyenisikiliza.